Kwenye hii dunia ama huu ulimwengu kumekuwa na tafsiri tofauti tofauti, na tafsiri nyingi zimekuwa zikiwachanganya ama kuwavuruga watu wengi sana katika hii dunia, especially kwenye lugha ya Kiingereza. Lugha hii imekuwa na maneno mengi ambayo yana maana zaidi ya moja, yaani unaweza ukawa na neno moja lakini linamaanisha vitu vingi sana. Sasa leo nitaenda kukufahamisha kitu gani ambacho unatakiwa kufahamu kuhusiana na ghost flight. Kwa Kiswahili tungeita ndege jini. Hii tafsiri imekuwa ikichukuliwa tofauti sana na watu wengi ambao walikuwa wanafahamu labda ghost flight ni ndege ambayo inahusisha watu waliofariki ama watu wafu, hivyo mizimu yao inakuwa inatembea kwenye ndege hizo kama watu wengi tulivyokuwa tukifikiria. Na baadhi pia ya movie zilitengenezwa ama kuandaliwa kuonyesha kwamba ghost flight ni ndege ambayo inabeba mizimu, lakini kumbe sio, kwa sababu Kiingereza kina maana nyingi sana kwenye kila neno au jina lake. Naweza nikasema boyfriend, wewe ukanielewa kwamba ni rafiki yangu wa kiume, na wengine wakatafsiri kama ni rafiki wa karibu wa kiume. Najua nitakuwa nimekuchanganya. Sasa tuachane na boyfriend, tuendelee kwenye ghost flight. Nitakurejesha mpaka kwenye miaka ya 1978 ambapo movie ya kwanza iliyoitwa The Ghost Flight 401 iliweza kuandaliwa, huku ikiwa nasadikika kwamba hiyo movie ilikuwa ikitafsiri ndege ya kwanza ambayo ni Ghost Flight iliweza kuruka hewani. Sasa naomba tusiende mbali sana. Tufahamu kwanza nini maana ya the Ghost Flight ama Ghost Flight. Ghost Flight imeweza kutafsiriwa kwamba is a term used when airline operate a regular scheduled route with a plane containing less than 10% of the airliner's total capacity. Akiwa na maana kwamba hili ni jina ambalo linatumiwa na watu wanaohusika na masuala ya kuoperate ndege, na jina hili hutumika pale tu ambapo ndege inakuwa ina change route ambayo sio ya kwake. Yaani ndege inapangiwa kuruka katika masafa yasiyokuwa yametarajiwa, ama hata kama yatakuwa ni masafa ambayo yanajulikana na yamepangwa, lakini kuna abiria less than 10%. Yaani kwa mfano ndege inabeba watu 1000 ama ina uwezo wa kubeba au kuchukua watu 1000 kama abiria, na ina abiria 200 tu, ndege hiyo italazimika kuruka. Na sio 200 tu, hata ikiwa na abiria 10, ndege hiyo italazimika kuruka. Sasa katika kitendo cha kuruka kikiwa na abiria wakiwa na 10% kutokea kwenye 100% ama hata 60% kutoka kwenye 100%, basi ndege hiyo hiyo siku itaitwa a ghost flight, yaani ndege jini kwa Kiswahili. Maana nzima ya the ghost flight ama a ghost flight ni kwamba ndege inakuwa imebeba ama imefanya safari yake ikiwa ina watu wachache ama haijabeba watu kabisa. Sasa kitendo cha ndege ile kuruka kikiwa na abiria wachache ama kutokuwa na abiria kabisa, wataalamu wa mambo ya ndege wanaita ghost flight, yani ndege iliyobeba watu hewa ama mizimu tunasema, kwa sababu tunaamini kwamba mtu ambaye amefariki lakini nafsi yake bado inaonekana kuishi huwaga haonekani. Kwa hiyo neno hilo limebebwa na kuveshwa kwenye kitendo kama hicho hapo, kwamba ndege ikiruka ikiwa na watu wachache ama seat zikiwa empty kabisa ama mtu akiwa mmoja mmoja kwenye seat, basi wanaita ghost flight, yani ndege inayoruka ikiwa na watu hewa ama watu mizimu. Umeona eh? Nadhani utakuwa umenielewa vizuri kama utakuwa umenisikiliza kwa makini. Sasa utajiuliza kwa nini ndege hizi zinafanya safari zake zikiwa hazina watu ama zikiwa na watu wachache, ingalia kuwa ndege inatakiwa ijae ndipo iruke. Nitakupa maana nzima ya hichi kitendo. Mwanzoni kabisa mwa miaka ya 1980 ndege nyingi zilionekana zikiruka zikiwa hazina abiria ama zikiwa na asilimia mpaka 20 ya abiria wake. Sasa makampuni mengi yaliweza kushangawa zaidi, na baadhi ya makampuni pia yaliweza kusitisha kufanya kazi za kurusha ndege zao kutokana na abiria kuwa wachache. Lakini pia hiyo imekuja kujirudia katika miaka ya karibuni baada ya kutokea ugonjwa wa COVID-19 ambao ulisababisha watu wengi sana kuto kufanya safari za anga. Sasa sababu kubwa za ndege hizi kuruka bila abiria ama kuruka na abiria wachache huwa ni hii hapa. Viwanja vya ndege ama uwanja wowote wa ndege huwaga una schedule ya wiki ama siku nzima.
Yaani wanafahamu ndege gani itafika katika uwanja huu muda fulani na wakati fulani. Lakini pia wanafahamu kama kutakuwa na emergency ama zile ndege ambazo zimepata matatizo ama zimeishiwa mafuta zinatakiwa kupaki kwenye kiwanja fulani ili kuweza kufanya shughuli ya kujazwa mafuta ama marekebisho ambapo panaonekana pana shida. Basi ndege husika ambayo itakuwa hewani inatoa taarifa kabla ya kuruka ama kutua kwenye kiwanja husika, kwa sababu hakuna ndege ambayo inaruka bila kufanya mawasiliano na kiwanja ambacho kitaenda kuipokea ndege hiyo. Sasa watu wengi wanajiulizaga kwamba ndege zinaruka, je, ndege inaweza ikaruka ikatua katika kiwanja chochote? Jibu ni hapana. Na ndege hiyo inaweza ikatua endapo watakuwa wamefanya mawasiliano na kiwanja husika na wakapata information kwa nini ndege ile inataka kutua kwa ajili ya usalama, lakini pia ndio utaratibu wa viwanja vyote vya ndege duniani. Sasa ghost flight ziliweza kutokea katika miaka hiyo ya nyuma kutokana na uhafifu wa abiria. Unakuta ndege inatakiwa ibebe watu 500 na imepakiza watu 20 tu, yani watu 20 ndio wamekata ticket. Na kiwanja kimeshaweka schedule kwamba hiyo ndege itaruka leo labda saa 7, na unakuta ndege hiyo mpaka kufikia huo muda haijajaa, basi ndege hiyo inalazimika kuruka kutokana na kiwanja husika kimeshaweka schedule kwamba saa 7 ndege hii inaruka na saa 7:30 ndege fulani inatua. Kwa hiyo space ya ndege ama viwanja vya ndege huaga vinapokea ndege nyingi sana, na ndege hizo zote zinakuwa zimeshajulikana kwamba itatoka saa ngapi, itaruka, itatua muda gani. Kwa hiyo kufanya hizi ndege kuitwa ghost flight ama kuruka bila abiria ama kupakiwa na abiria wachache kunasaidia kuweza kuepusha ile migongano ya ndege, lakini pia kunasaidia kiasi kikubwa kuepusha viwanja vya ndege kujaa, kwa sababu viwanja vya ndege vikijaa patakuwa hakuna tena usalama hapo kwenye ndege zinazotua ama zinazotakiwa kuruka, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo wanazingatia sana kwenye masuala ya viwanja vya ndege ni kuachia distance kubwa kabla ya ndege kuruka ama ndege kutua. Kwa hiyo kukiwa na hizi ghost flight ama zile kampuni za ndege ambazo hazijafanya mauzo yake vizuri kwenye upande wa tickets, yani hazijajaza ndege zake, badala ya kuendelea kusubiri abiria waweze kujaa kwenye ndege, wanatakiwa ama wanapaswa kuruka hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuta kampuni nyingine za ndege mpaka hazina kabisa abiria na wanalazimika kuruka hivyo hivyo, kwa sababu ndiyo schedule ya viwanja vyake vinaeleza kwamba muda fulani utaruka na muda fulani utakuja utatua. Sasa kama ulikuwa unajiuliza kwamba ghost flight ina maana gani, ama ghost flight ni zile ndege zinazobeba mizimu ama majini kama ilivyoelezwa kwenye jina lake la ghost flight, basi ghost flight ina maana kwamba ndege inaruka ikiwa na abiria wachache ama ikiwa haina abiria kabisa, kutokana na sababu ya viwanja. Lazima ndege iruke ili ndege iweze kutua. Kwa hiyo hata kama huna abiria itabidi tu uruke hivyo hivyo, na kitendo cha kuruka bila abiria ama kuruka na abiria wachache ndio kinaitwa ghost flight. Umeona eh? Kwa hiyo mimi nadhani utakuwa umeelewa vizuri hapo maana nzima ya ghost flight, na kama ulikuwa unafikiria tofauti basi utakuwa ulikuwa tofauti na maana nzima ya ghost flight. Mimi naitwa Lil CK. Kama nilivyokuambia, ukitaka kufahamu maana ya kitu chochote ama kitu gani kinakutatiza, dondosha komenti yako hapo na mimi nitakuja kufafanulia baada ya kufanya utafiti wangu. Sasa hivi niseme thank you for your time. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notification kila tunapo upload video zetu. Na usisahau pia kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram Bongo Plus TV, personal natumia Lil CK. Ukinifollow pia utakometisha kinoma noma. Sasa hivi niseme thank you for your time.